Kufanya kazi yao.
Hiya guys, back to our YouTube channel. Thanks for your great support. Venye tunaongea saizi mambo yamechemuka. William Ruto and Raila Amolo Odinga wameamua kumalizia Wycliffe Oparanya. Kumbuka guys, Wycliffe Oparanya huyu jamaa alikuwa former governor wa Kakamega County. And baada ya kwenda retirement, Wycliffe Oparanya aliappointiwa kama CS in President William Samoei Arap Ruto's government baada ya kuungana na Raila Amolo Odinga in broad-based government. I can tell you, pale previously Oparanya alikuwa na allegations za 56 million Kenyan shillings scandal pale Kakamega County. And sheria zikafunguliwa kwa huyu jamaa akapelekwa kotini. Unaona watu wangu, wakati ambapo hiyo kesi ilikuwa inaendelea, I want to tell you that William Ruto and Raila Amolo Odinga wakaamua kusave huyu jamaa. Unaona watu wangu, DPP ikaamua kufunga hiyo file. So now baada ya kufunga hiyo file, tutakuja kurealize kwamba Wycliffe Oparanya akawa CS wa President William Samoei Arap Ruto. Na ilikuwa ni game ili huyu jamaa waache kupiga serikali. Now venye tunaongea hiyo file imefunguliwa yesterday, na wakati ambapo imefunguliwa yesterday, today Wycliffe Oparanya anakuwa raided. I can tell you. Kitu ya kwanza kabla tuangalie the whole story, let me read to you the statement from the court. Oparanya arrest and charges must follow High Court judgment quashing DPP's decisions to drop corruption charges. Date 16 September 2025, yesterday, the National Integrity Alliance calls for the immediate arrest of the Cabinet Secretary of Cooperatives and MSMS Developments Wycliffe Oparanya following a High Court judgment issued today by Honorable Musyoki. The High Court has ruled that the Director of Public Prosecutions, DPP, acted unlawfully and unconstitutionally when it reversed an earlier decision of prosecute the former Kakamega governor, now serving as cabinet secretary wa William Samoei Arap Ruto. Unaona watu wangu, wameanza kulaumu DPP kwa kuweza kudrop ama kufunga hiyo file ya huyu Wycliffe Oparanya. Unaona watu wangu, tunaenda kufikia kwa nini William Ruto ameamua kuarrest huyu Wycliffe Oparanya, na ni muungano ya Raila Amolo Odinga. Na ndio Wycliffe Oparanya ameanza kufungua macho kwamba kumbe hii serikali ni serikali ambayo pia inafaa kupigwa zaidi na kupelekwa nyumbani. Unaona watu wangu? So now sikiza. Considering this landmarks judgment, the National Integrity Alliance demands one, the immediate arrest of Cabinet Secretary Wycliffe Oparanya based on the corruption charges that were unlawfully dropped. Unaona watu wangu? Number two, that the Director of Public Prosecutions immediately files fresh charges in accordance with the EACC investigative findings and today's court judgment. Number three, that the DPP ceases the unconstitutional usurpation of investigative functions and respects the EACC constitutional mandate under Article 79 and Chapter 6 of the Constitution. Number four, the institutional cooperations between the DPP and EACC be immediately restored and enforced to uphold the integrity of the criminal justice system and safeguard public trust in the fight against corruption. Unaona watu wangu? And now, kwa nini William Ruto and Raila Odinga wamekuja pamoja ili ku make sure huyu jamaa anarejea tena pale, files zake zimeanza kufunguliwa. Kitu ya kwanza, ensure my like video na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Mambo yamechemuka and Wycliffe Oparanya ametense, I can tell you. So now, kitu ya kwanza, Raila Odinga ako kipaumbele baada ya kurealize that Wycliffe Oparanya ameanza kumshambulia kwamba anaenda kusponsor candidate without using ODM party.
to vie a governor seat in Kakamega County. Sikiza.
I will give him a free advice. Ule anakuambia ati ukiwa chairman ODM ndio unaweza kupata kiti ya ugavana, anafanya nini? Anakudanganya. Kwa sababu hii viti mbili ni viti tofauti tofauti kabisa, kwa sababu tuna wazee wengine, tuna wamama, tuna vijana, hata hawajui mambo ya ODM, lakini hao wanapiga kura wa wapi? Mimi nimeingia broad based. Na mimi wacha nimwambie, sirudi nyuma, mjue hivyo. Hata Mandela alifungwa miaka 27 na alirudi kuwa president wa South Africa. Wanishike mara 100 mpaka 2027 tuwe nao hao wa jamaa. Na hiyo sasa ndio inawatisha. Wanajua Raila Amolo Odinga pangine hata simama kura, na ule ako na nafasi ya kusimama ni Wycliffe Ambetsa Oparanya na Kalonzo Musyoka. Sasa hiyo ndio kuandamwa vile tunakuwa kuandamwa sahihi.
And number two, the reason why Raila Odinga amejam and William Ruto. Number two, kumbuka Oparanya alituambia nini? Yeye hakuwa amependekeza kuingia kwa serikali ya William Samoei Arap Ruto. It was just Raila Amolo Odinga's demands and commands. Unaona watu wangu, sikiza.
Vile ameenda, mimi sikutafuta kuwa waziri kwa serikali ya Ruto. Wakati nilisikia jina langu, uliza baba ule ako karibu na yeye, nilipelekea message kwa baba kusema mimi sikukubali kuwa waziri katika serikali ya Ruto. Na baba alikuwa kule Dubai, kumbe alikuwa amepeleka majina yetu kule na tuambii, na alijua akiambia mimi nitakataa. So we were not consulted. Maana katika nchi hii kila mtu atapata shida. So I have not gone in that government atakuja tuishi.
Hii kuungana, tumeungana na upande wa ODM. Kuna watu tu wanatudanganya hapo, lakini kwa undani yao hawataki. Wanasikia kama akipewa hii anataka hii, ukimpea hiyo anataka hiyo, ukipatie na yote si ati ya wananchi, anataka mambo. Unaongea uongo usiku, unaongea uongo mchana, mambo unaongea ukishika microphone ni mambo tofauti unaongea ukiwa kwa ofisi. Hiyo ni kuwa kiongozi kweli? Na ndio mimi nataka niseme tusidanganyane, heshima sio utumwa.
That's why Oparanya amekuwa raided to his home na EACC ili kuface an arrest. Unajua hii serikali ya William Ruto wakati ambapo huendi sawa venye wanataka, then wanaamua kufungulia zile scandals ambazo zilikuwa tayari zishafungwa na court. Unaona watu wangu saizi wana blame DPP for closing that file. And that's why unaona ishafunguliwa sasa, huyu CS anaenda kuwa arrested. Unaona watu wangu? And the reason why Wycliffe Oparanya anaenda kuwa arrested tena, number 3, ni kwamba President William Ruto anataka kufanya cabinet reshuffle. Na akifanya cabinet reshuffle, so it means first of all lazima huyu CS Oparanya aweze kutolewa kwanza. Ndo wakati ambapo anafanya reshuffle huyu jamaa asikuwe pale ndani. Unaona watu wangu, things are not good at all. Now tukiachana na hiyo story, Wamatangi ameamua demolishing the president, kwamba hii mambo ya CDF amejaribu kadri ya uwezo wake. And it is clear that huyu Wamatangi amejaribu unmasking the president mbele ya Kiambu people, kuonyesha kwamba hakuna kitu hii serikali inafanya kwa kila county hapa nchini Kenya. Unaona watu wangu?
Leo tumekuja kuchukua cheki za basari, si ndio watu wetu? Nilisema tuchukue cheki za basari, tunaomba msamaha kidogo kwa vile cheki kidogo kule, wakati kulikuwa na mvurutano huko, iko wajuaji wanakuanga huko kwa serikali huko na wengine wanakaa kwa bunge. Wakati sisi tunapanga mambo kwa ground, hawa wanapanga mambo ya kuharibu. Kwa vile mimi kama gavana wenu, wakati mumenipa kazi, na mnisikize jameni, Nimekuja hapa nimepata wazazi wamekuwa wanaibishwa hiyo miaka yote. Na nasema ni aibu kwa vile wazazi wamekuwa wanaitwa, wanagojea, wanaahidiwa basari, wanaandikishwa majina, wanaitishwa fomu, unajaza, alafu dakika ya mwisho unapata wazazi wametokea karibu wazazi hata 3,000. Alafu wazazi 200 ama 300 ndio watapata hiyo basari, na kila mzazi atapata 1,000 ama 2,000. Ama namna gani? Ni horo makani maheni. Mau ni madharau kati madharau. Woko nikole shukuru urehagia bithi ya 1,000. Iko shule inaitisha karo ya shilingi 1,500. Ukipatia huyo mtoto wako ati hiyo aende alipie fees, huyo mtoto atafanya mtihani, labda ni mtoto wa boarding, huyo mtoto wako ana bus fare ama namna gani jameni? Mtoto anafanya mtihani, 1,000 itafanya nini? Na unapeana 1,000 unasema tumepeana basari. Tena maigana maraheana basari imekuwa inapatiwanwa mara moja kwa mwaka mmoja. Sasa ulipata wazazi 3,000, ukapatia watu 300. Hata kama wewe kweli ni kiongozi ambaye anatumia akili yake vizuri, hawa wengine wamebaki zaidi ya 2,000, umesema waende wakajipange wapi ama watafutiwe na nani? Na ndio wakati mimi nimekuja nikiwa governor nikapima hii mambo. Nikaona hii mambo hii sio kupeana basari, ni kuja kupangia watu jama, ndio watu waone unafanya kazi, ikifika unaitisha watu kura, ile tunaitisha uongo. Tuhamwado itu. Mimi nimefika nikasema nimebadilisha kwa serikali yangu. Hiyo basari wamekuwa wanapatiana mara moja kwa mwezi, kwa mwaka, alafu wamekuwa wanapatiana 1,000, nikapindua yote. Nikaweka basari ya Kiambu kwa kila mwaka, nikaweka milioni 500 kutoka kwa milioni 100. Nikasema basari yetu sasa tunapatiana mara 5 kwa kila mwaka. Ni kusema ule mzazi hakupata mara ile ya kwanza atakuja tena apate. Alafu tena huyo hajapata mara ya pili akuje tena mara ya tatu apate. Tumekuwa tunapatiana hiyo basari mwezi wa pili, mwezi wa 4, mwezi wa 6, wa 8 na Disemba. Sasa wajuaji wengine huko wakaona sasa ni kama basari inaweza kutembea, na wengine hawataki hii kazi iendelee mzuri, wanataka wawe Nairobi ndio peke yao wanasema. Wakakimbia kwa bunge. Wakasema sasa hii basari governor hafai kuwa wanapatiana basari. Wakaenda huko kuleta mswada. Sasa sisi tumesumbuka karibu miezi 4 tunasumbuana kotini. Dakika ya mwisho koti ndio imetuokoa kusema ya kwamba hawa magavana ambao wanashinda na watu kwa ground, hao ndio wanajua shida ya watu. Kana tu wadoitu. Sasa ona hata kama ni kizungu gani inatumiwa ama mafikira gani, wewe uniambie mtu ako Nairobi atajuaje ya kwamba hapa kuna mama ambaye ako na mtoto kama huyo tumeona ako na mtoto na ni yatima na ako na mwingine anafaa kusomeshwa? Mtu akiwa Nairobi kwa ofisi atajua hiyo maneno? Si mimi nikiwa hapa na huyu coaches akiwa hapa si atajua? Ndio. Na kwa hivyo niwaambie sasa, ndio mnaona kidogo tukachelewa, tukasumbuana kidogo, sasa wamewachilia. Nasikia tena wamerudi kotini, lakini bado tutawashinda. Ama namna gani jameni? Bado tutawashinda. Kwa vile sisi tunafanya kazi kwa haki. Kwenda huko kwenda kujitafutia ati ndio wabakiange na pesa wanakaa nazo, huku watu wanaumia, wanagojea miezi 6 ndio watakuja wakati nyinyi karibu kufa. Alafu ndio mtu hey, mimi ndio nimewaokoa. Sisi tunataka watu wajisimamie. Ama namna gani jameni? Kwa hivyo sasa basari ndio toa kirehe. Mheshimiwa coaches, basari yetu hapa, watu hawa wazazi wako hapa. Gutikainuke mundu utari na ceki yake ya basari. Ceki cie haha. Tuhamwe andu aitu. Kila mzazi enda nyumbani na basari yako leo. Hii basari mkipata, nataka msikie mambo ya pili ambaye sisi tumepanga. Najua hapa tumeongea na mheshimiwa wetu coaches na ni atwira na ni akujirite twi wabici na ninakubali ya kwamba tuko na shida nyingi, na haswa tuko na shida zingine hapa. Tuko na shida ya barabara, tuko na shida ya maji, tuko na shida ya kutengeneza hii kiwanja, tuko na shida ya kazi ya hawa vijana, tuko na shida nyingi. Lakini wakati mimi nilipangia kazi, kwa kazi lazima uende na utaratibu. No nginyagia uthie wira-inĩ na mũbango. Kana ti wa andũ aitũ? Inyuĩ nĩ muonaga ta ndĩ mũndũ wa mĩbango kana ndĩ mũndũ wa mabogothari? Ndĩ mũndũ wa mĩbango. Nĩ muonaga ta ndĩ mũndũ wa gũtukania tukania maũndũ ũguo kathiaga na mũtaratara mwega? Sasa wakati mulinipatia hii kazi nilikuwa na mpango. Kwa vile nilisema wacha kwanza Tutengeneze mambo ya masomo ya watoto wetu wale wadogo. Tukitoka masomo tena tuende kwa mahospitali, kutoka kwa hospitali tuende kwa barabara, tukimaliza barabara tena hii kazi ingine ya stima tunatengeneza. Tukikuja kumalizia tunakuwa tumetengeneza mpaka industry ambao hawa vijana wanapata kazi. Kiambu tunarudisha heshima, tuko pamoja jameni. Sasa ndio mnaona saa hizi mimi nilianzia kazi ya mashule na mmemwambiwa hapa na huyu Mburu wa Kamenu rafiki yangu ati thaa ici tũraria na inyuĩ gũkũ BTL mĩaka ĩrĩa mũhete ĩtatũ ngoretwo ndĩ gĩtĩ-inĩ ndĩrakorire gũkũ Kiambu twĩ macukuru ma primary 524 na ngĩingĩra gũkũ gũtirĩ cukuru oro na ũmwe ta kĩara ũrakĩtwo cukuru citũ cia ciana. Nĩ niĩ ndĩrambĩrĩirie gwaka miaka 2 peke yake njakĩte macukuru 312, 312 na ngarĩkia. Mwaka huu katikati ya sasa mwezi huu tuko na kufikia mwezi wa Januari ngũkorwo ningĩ njakĩte cukuru ingĩ ĩmwe ĩmwe 178. Tukifikia mwezi wa 6 mwaka huu tunakuja nitamaliza zote 524. Alafu saa hizi hospitali mimi tena nimekuwa nikitengeneza mahospitali. Huyu coaches anajua. Ndambĩrĩirie gwaka mathibitari gũkũ Ruiru tũratũraga ũngĩrarorire mũndũ angĩrwara gũkũ BTL lazima ukimbie kule level 4 ya Ruiru ama namna gani jameni? Sasa nimeambia coaches tunabadilisha hiyo maneno. Hiyo kwanza hiyo level 4 nikatengeneza huko mbeleni kwa ile level 4 ya Ruiru. Mũndũrũme ndararĩ wodi ya gũkoma. Sijui kama nyinyi mnajua namna hiyo. Unajua saa zingine tunabarikiwa na afya mnasahau kuna wengine wanaumia. Imagine wewe piga hesabu ati thibitari wa Ruiru, thibitari ũrarwo noguo thibitari ũrĩa mũnene Ruiru ng'ima yothe na gũtirĩ wodi ya arũme. Mimi ndio nimekuja kujenga wodi ya wanaume. Mbeleni hakuna mwanaume angelazwa hospitali hapa Ruiru. Nimekuja nimeunda hiyo, tumetengeneza ward, tumetengeneza theater, nimetengeneza ile mahali kubwa ile tunaita medical central store ya kuweka madawa yote ya Kiambu iko hapa Ruiru. Alafu tukatembea hapa sasa, nikaambia coaches kwa kila mahali kama hapa tunatengeneza hapa mahali ameniambia hapo kunaitwa Sweet Water, amepata kiwanja na negomwakira thibitari wa level 3. Wathie mwena ũrĩa ũngĩ, ukienda ng'ambo ile ingine pale saizi nikitoka hapa ninaenda pale upande wa Gatong'ora harĩa hetagwo Mutonya. Hau nĩ gwaka ndĩraka already nĩ nyanjĩrĩirie gwaka thibitarĩ wa level 3 wa itanda 40 na theater na laboratory nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na mbere hau. Ũngĩthiĩ harĩa hetagwo Kahawa Sukari, Kahawa Sukari nimejenga hospitali imemalizika ya level 3 tena na ni hii Ruiru bado. Sasa mahali tunaenda tena kujenga ni mahali kunaitwa Mwihoko. Hiyo Mwihoko naye tumepeana kandarasi, tunaenda tena kujenga hospitali. Ni kuga ati naguo wĩra wa mathibitari tunaunda hapa kwetu. Baada ya hiyo mimi nikakuja hii mambo unaona coaches amewambia sisi tulioka hii mataa. Maya murona haha. Matawa ndiroigire thaa ici nyinyi wazazi najua hamukuwa mnajua mahali pesa zenu zinaenda. Mbeleni unatozwa ushuru, unaitishwa pesa ya kaunti ya nini, mkitoa hiyo pesa yote shiro ya ciothe cigathi cikarĩhwo thitima cia Kenya Power. Ugakoraga atĩ mbeca cianyu iria mwĩtagio milioni 700 cirĩaga thitima mwaka ũmwe. Sasa ndio nikabadilisha, nikasema hiyo pesa milioni 700 tunaiokoa kwa kila mwaka, hatupatii mtu wa Kenya Power. Thitima ici mũrona ngĩkĩra ciothe thaa ici ni zile za solar, haina bill hata ya dururu moja. Tuko pamoja jameni? Hiyo pesa sasa ndio irudi kufanyia wananchi kazi. Hiyo ni kusema kaunti yetu inaendelea. Inaendelea. Sasa nyinyi wazazi wa hapa BTL, mnajua hapa nimeshajenga shule hapa, nimejenga shule ya tatu, nimejenga hiyo shule ingine wapi nani? Getothua na Mukuyu. Ithatu. Na alikuwa ameomba ingine, hiyo ingine ulikuwa unasema tuweke wapi? Hapa hapa BTL. Amesema tuongeze ingine moja hapa BTL, ile shule ya watoto ile standalone. Lakini ya muhimu mumenye atiriri, ciana ciothe iria cithiaga cukuru iria ciakĩtwo nĩ Wamatangi wote, na sasa niko na karibu watoto 60,000. Gũtirĩ mwana oro na ũmwe kiumia gĩothe ũtarĩaga itumbĩ oro mũthenya cukuru. Gũtirĩ mwana oro na ũmwe ũtanyuaga ũcũrũ mbakũri kana gĩkombe wa vitamini.
Hakuna mtoto kila wiki utanyuaga iria muthenya wa Aramithi cukuru ciothe. Najua nyinyi wazazi labda hamjajua. Mtoto wako ule anaenda kwa hizo shule zetu ile ya ECD, gutire mwana oro no mwe uragurirwo mabuku agithie cukuru. Vitabu zote nimenunua ziko ndani ya shule. Hiyo shule nimejenga yote, nimeweka viti mpaka desk yote ya watoto wote wa kaunti ya Kiambu. Tuhamwe andũ aitũ. Leo wĩra ũrĩa tũtigĩtie no gũtwara twana cukuru. Kwa hivyo nyinyi sasa mjipange, watoto waende shule. Ya mwisho hapa, kwa vile huyu coaches ametueleza, nataka niwaambie watu wetu hapa BTL, kwa vile harĩ niĩ ũyũ nĩguo mwaka wa gwaka barabara, tuiguithanie. Hii barabara hata mimi nimekujia hapa hivyo, nimeingia hivyo, nimeona ni aibu. Nimeona ni shida. Kana ti andũ aitũ. Hii barabara nataka niwaahidi my friend Jamba, tusikilizane kwa vile huyu coaches amekupatia nafasi ukuje kuniambia na mtashirikiana hapa, wewe ndio utakuwa foreman hapa ya kuandikisha vijana kazi hapa. Ĩno barabara ĩno nĩngũmĩthondeka yothe, tũmĩthondeka kinya mũico. Twĩ hamwe andũ aitũ. Tukiunda hiyo barabara, we hakikisha kwamba wa vijana wa hapa ndio wanapata kibarua ya hapa. Tuko pamoja jameni? Vijana wasiende kutafuta pahali pengine kazi, kwanza wafanye hiyo. Ya pili, tusikilizane kwa vile nimesikia hiyo mambo ya maji. Nĩ nderwo ndaigua ũhoro wa maĩ na ndaigua aciari mwarĩra mũno nĩ ũndũ wa maĩ. Na nĩ ũru mũno gwĩtuĩka atĩ saa hizi tukiwa hapa Ruiru kwa mwaka huu wa 2025 ati mzazi analia nyumba yake hana maji, anaenda kuchota maji. Tayari tumeshaanza kuweka mifereji, lakini nataka niwaahidi kwa muda ya miezi miwili ngukorwo ndĩkĩtie kũmwakĩra matangi, ndĩmũrehere maĩ na ngucie maĩ marĩa makarĩmĩnu mũkorwo mũkĩnyua maĩ mũciĩ. Hiyo nitasuluhisha within 2 months. Na kutoka next week hawa watu watakuwa hapa na mheshimiwa coaches nigetha mathiũrũrũke we njamba mũnyitane nao nigetha coaches yako gũtigĩra kĩbarua muweke hiyo tanki za maji watu wakunywe maji. Twamwe andũ aitũ. Ya tatu ni kwamba nimesikia vijana pande hii na pande hii tuko na mambo, si ndio? Sasa nimesikia kuna vijana wa car wash. Hiyo vijana wa car wash tutapanga na nyinyi muoneshe hiyo kiwanja yenu, niwajenge hiyo car wash na niwapatie mashini, alafu mfanye kibarua. Na niĩ ndĩrĩrehaga yakwa hau mũgathambiria na ndirĩrĩhaga. Aya. Sasa nyinyi jeshi ya OJ, jeshi ya OJ nyinyi mnajua tuliongea wakati nilikuwa pale na nikawaahidi na Kimani wa Matangi ndahenanagia. Tuko pamoja. Ndamwĩrĩire maũndũ merĩ na mũnjĩre kana ndĩraririkana twaranie na inyuĩ. Wa mbere twarĩkanĩire atĩrĩrĩ na inyuĩ pale hiyo stage ya OJ nĩ ndĩramĩaka nĩgetha mũgĩe na tũkiosk tũrĩa ngũmwakĩra ndĩmũhe niĩ mwenyewe. Ama sio tulisema twaigire tũraka stage ĩkorwo nĩ handũ ha kũrũgamwo nĩ matatũ na njĩkĩre modern kiosk cianake kwendagia hau na atumia na airĩtu na kiosk icio itikũrĩhio nĩ niĩ ngũmũnengere. Mũndũ akendagiria handũ harĩkũ? Hiyo nilisema na tayari leo wakati huyu coaches alikuwa kwa ofisi tumeelewana hiyo kazi ninafanya. Na nimetumana kutoka next week mukorwo mwi hau nĩ mũkuona andũ akwa mwambĩrĩrie gĩthimo mwambĩrĩrie kũbanga nĩgetha twake bus park ya OJ. Ya pili tũgĩcoka tũkĩrĩkania atĩ na inyuĩ jeshi ya gũkũ no inyuĩ mũtarĩrĩte tũkũrũe kana tiguo? Aya, tũrĩkanĩre tuelewane. Si tumesikizana, tunasema ukweli moja kwa moja. Tũrĩkanĩre next week. Sikiza kwanza, next week kiumia gĩkĩ tũrorete jeshi ya OJ na atumia gũkũ BTL na jeshi ya gũkũ tũgacemania ha kĩwanja gĩkĩ mũthenya wa Aramithi. Ngarehe tũkũrwe na ndehe tũcui twa atumia hamwe andũ aitũ na njũke na mũbango mwega wa jeshi ĩrĩa ya gwakĩrwo harĩa. Si tumemalizana? Nĩguo. Na ngiuma gũkũ na nikitoka hapa na ngĩkiuma haha nĩ tũgũkorwo twabangana kana tiguo? Aya, sasa we nani, wacha furugu hapo, wachani furugu hapo nani. Aya, okay, sawa sawa. Aya, aya, wacha watatulia tu, watatulia. Koguo tũrĩkanĩre kazi yetu iko sawa sawa kana tiguo andũ aitũ? Tũheo ceki cia basarĩ.
Haya sasa tupange, alafu nyinyi wa mama. Haya tunyamaze, tunyamaze, tunyamaze vijana. Tunyamaze vijana. Haya. Wapi ile mzee kutoka Membley? Haya, huyu mzee naye ametoka huko Membley. Na muthuri nake nitwarikanĩire watu wa Membley, kama kuna mtu ametoka Membley ajue barabara za Membley tumesema hata hizo ninaweka kabro. Tuhe mwando itu. Uto tu barabara tuote tumepeana 4 kilometers ya kabro hapo ndani ya Membley. Saizi hii mto imekuwa inawasumbua. Hiyo mto imekuwa inawasumbua, nilituma hapo nikatuma tingatinga ile kubwa inaitwa excavator na watu yangu tunatengeneza hiyo mto iache kuwasumbua. Pale OJ nimesema kesho hiyo daraja ikuje imaliziwe vizuri ya OJ na hiyo ya Sweet Waters. Niturathie wega andũ aitũ. Niwaulize watu wetu hapa Membley, watu wetu hapa BTL, ni mukuru kama na ithuĩ. Mtasimama na sisi? Mtatusaidia? Yaani nyinyi mnataka mimi niwe mtu wa kusukumwa sukumwa ama niwe mtu wa msimamo? Si lazima niwe mtu wa msimamo? Na si ni lazima nisimame na watu yangu? Si lazima nisimamie vitu yenu na kwa haki? Ama mnataka vitu yenu niwe nikipeana hivi? Hiyo nilikataa. Na nikasema hata nikichukiwa ama nifanywe nini ama nitishwe sitakubali. Kana ti kwa doitu. Tutasimama imara. Na turenda Kiambu yagire, Kiambu ikuwe mzuri kama mahali ingine. Ama namna gani jameni? Ni na mimi sina maneno. Kiria ndiroigire nimesema kama gavana wenu ya kwamba mwaka huu hapa Kiambu County hatuna siasa na 2026 hatupigi siasa. Sasa tutapiga 27 wakati wa campaign. Saizi tunataka maendeleo ama namna gani jameni? Ni. So kwa hivyo tusikizane hivyo. Sasa nimuulize Nkoro ilete hizo check zetu, alafu ndio tupeane hizo check. Wapi hizo check zetu? Ndio hizi hapa zote. Cheki cia andũ a gũkũ gwitũ, a gũkũ BTL, andũ othe a gũkũ Gĩtothua harĩa yarũma, cheki nĩcio ici haha. Lete moja ya mzuri ya mfano tuone. Haya. Haha twĩna mũciari wĩna mwana Ruiru Girls. Tuko na mzazi ako na mtoto Ruiru Girls hapa. Kuja tu. Nani mwingine ako na mtoto Ruiru Girls? Kuja tu, kuja tu, akuja tu, akuja, kuja, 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 kuja. Kuja. Kama uko na mzazi Ruiru Girls, ndina cheki haha ya ngiri 85,000 ya twana turia tuthomaga Ruiru Girls High School. Ndĩrenda rĩu haha ndoigire Wamatangi ndaheanaga basarĩ ya mbeca cinyihĩte gũkĩra 5,000. Sasa nataka mzazi mmoja wapi, kuja simama hapa mzazi. Wewe si ni mzazi? Sasa wewe angalia hii cheki ni ya 85,000. Angalia watoto wote hapa, kila mtoto amepewa pesa ngapi? Kila mtoto amepewa ngapi? Kila mtoto gutire mwana wa thirikari ya Kimani Wamatangi ũheagwo mbeca cinyihĩire 5,000 wote. Sasa cheki yetu ndio hii, watoto wote ndio hawa. Hebu tushike hapa tupigwe kapicha moja, alafu mwanze kupewa cheki. Haya, tupigwe kapicha moja hapo. Cheki ni icio. Alafu zote sasa tuanze kuitia watu ndio watu wapate cheki. Rĩu atumia na inyuĩ mũikare oro harĩa mũndũ arĩ he njamba ĩhayo kũbanga andũ na niĩ ndikwamba gũthiĩ nginya nyone nĩ muoka wega. Tũ hamwe andũ aitũ. Kila mtu akae. Sawa, kuja tupange watu vizuri.
Thank you. Situpigie gavana makofi mazuri. Naomba tusimameni. Naomba tusimameni, naomba tusimameni tafadhali. Together ndio tumalize na wimbo wa taifa. Tukimaliza